Shughuli nzima inaendelea, ni washtue wana TBC FM kishirikiana na TBC2 wana jambo lao, na kuna michezo mingi actually, kuna michezo mingi, kuna rede, mpira wa miguu, kuvuta kamba, michezo kadha wa kadha. Na sasa hivi kinachoendelea, macho yote kwenye stage ni wale wa Uswahilini, wale wanangu wa oi baba wale. Soon sasa tunaelekea kukiamsha hapa, ni Singeli mwanzo mwisho. Nyewe Kambale na mimi nitajoin hapa, tutakuwa tunafanya yetu. Watu kibao wamejitokeza na waona hapa, twende njoo.
Wastue wana kitaa live. Wastue wana kitaa live.
Leo virusi kidogo baria. Sema piga makofi, piga. Piga makofi, piga. Piga makofi, piga. Piga makofi. Mama sio cheza mtia huyu. Mama sio cheza mtia huyu. Mama sio cheza mtie kozi, sio cheza. Sio cheza mtie kozi, sio cheza. Asio cheza mtie kozi. Twende tena wanangu, tunaenda kushoto, tunaenda kushoto, tunaenda kushoto, tunaenda wanangu, tunarudi kulia, tunarudi kulia, tunarudi kulia, tunarudi wanangu, tunaenda kushoto.
Wastue wana kitaa live.
Na mtazamaji wa TBC, tumekutana na Beyonce wa Buza. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Uko gado?
Niko poa sana.
Bwana Beyonce umependeza kama Beyonce mwenyewe.
Asante, mdogo wake.
Mdogo wake B kama B.
Yaya, lakini nimezaliwa Bongo. Usijua tena. Kawaida mi kuvaa vitu vya bei ni kawaida. Napenda tu. Kwa mfano kusuka hivi. Hizi nimesuka 450,000 tu. Bei ndogo sana. Yeah.
4.5.
Ndio, nategemea na saluni.
Huo ni kawaida tu ile kutoa 400,000 nywele.
Kawaida tu. Sio nyingi. Sasa hivi sisuke nywele za hela nyingi.
Wastue wana kitaa live.
Zawadi hapa.
1, 2, 3.
2, 3. Oho! Anakwenda pale, anakwenda pale. Hatari pale. Hatari pale. Hatari pale. Hatari pale. Wapi hiyo? Wapi hiyo? Inaenda kwa nani? Inaenda wapi? Wapi hiyo? Wapi hiyo? Wapi baba? Wapi hiyo?
Leta leta zawadi, leta tuone. Inaenda wapi semeni tuone.
Ngoja sogea hapa.
Inaenda hapa semeni tuone.
Inaenda wapi?
Inaenda hapa semeni tuone.
Hapa.
Inaenda hapa semeni tuone.
Weka
Inaenda huku semeni tuone.
Wastue wana kitaa live. Wana kitaa live.
Okay, ngoja ni moja pa mwanamama ambaye namuona na vibe kama lote la rede. Mambo vipi mama? Habari?
Poa tu.
Mzima?
Mzima.
Shikamoo mama.
Baba mwanangu.
Vipi naona unafurahi kweli?
Kunoga tu. Yaani kunoga hatari.
Ni mchezo ambao ulishai kucheza ukiwa mtoto.
Yaani huo wa zamani sana, umenikumbusha mbali.
Umekukumbusha mbali?
Sana.
So right now hapa kuna mwanao yote anayocheza au kwa sababu tu ni mshabiki?
Kwa sasa hivi hawachezi. Watoto wa sasa hivi wanacheza rede ya vijiti. Hizi ndo zilikuwa za kwetu sisi.
Hizo za machejo au sio?
Wastue wana kitaa live.
Rede mara nyingi inachezwa kwamba mtu ambaye anapokosea kudaka ule mpira tayari kwamba nazungumzia kwamba ni goli ambalo limeingia kama ambavyo unavyoona hapa Tayari kwamba mwanzo Migomba ambayo ilikuwa imeshinda, lakini baadaye kwamba timu ya Rehema Nangu ikawa imechukua nafasi, lakini kwa mara ya pili naona na timu Mariam Migomba inaendelea vizuri.
hapo goli.
Wastue wana kitaa live.
Twende tukaangalia hapa, naona kuna timu imefunga kama sikosei.
Timu Mariamu hawa, timu Mariamu.
Timu Mariamu ameshinda?
Timu Mariamu.
Usiniambie timu Mariamu wa Migomba ameshinda.
Ndio hivyo, unaona shangwe zote kaondoka na kijiji chake. Kwa Migomba bwana anapongezwa tena kwa nafasi nyingine.
Okay. Usiache kututazama, tunaenda katika sekta nzima ya burudani. Ulikuwa na sisi Queen Diani na Mr.
Sleaze Hitmaker Tumbi Boy.
Okay, usitoke hapo. Kama una check live unaweza kucheck kwa kutumia TBC2 live bila chenga, na kama unatusikiliza right now unaweza kutusikiliza kwa kupitia TBC FM masafa ya 90.0 Dar es Salaam.
Yeah.
Thank you, shout out kwako.
Wastue wana kitaa live.
Timu Papaso bado wako na mpira. Timu Papaso. Timu Sasambu anakwenda. Timu Sasambu, Timu Sasambu, Timu Sasambu, Timu Sasambu anakwenda. Timu Papaso.
Wastue wana kitaa live.
Oyo! Mtazamaji wa TBC tu mpaka kufikia hapo, Hatuna la ziada. Hopefully umeenjoy, umepata burudani ya kutosha. Singeli, mpira wa miguu, rede, makila kinga, frengwe.